Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena sisi kama familia ya Guja Media tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile updates ama zile habari ambazo zina trend ama zinasumbua kwenye mitandao ya kijamii. Yes, tunakumbuka wote kwamba vilabu vya hapa Tanzania vya Simba pamoja na Yanga vimemaliza sherehe zao za kutambulisha wachezaji, ambapo alianza Simba Sports Club siku ya juzi, lakini pia akafuatia Young Africa siku ya jana. Lakini ishu kubwa sio kutambulisha wachezaji, ishu kubwa ni mechi. Mechi ambazo wamecheza wote wawili, ukianzia kwa Simba lakini pia Yanga. Matokeo ambayo wamepata, Simba alifungwa goli moja, lakini pia watani zao Yanga wao wamefungwa magoli 2-1. Sasa baada ya kuwa wamefungwa, watu wameibua mijadala mingi sana kwamba mbona kama vilabu vinaenda kutuhaibisha kwa sababu kufungwa siku ya Simba Day pamoja na Yanga Day. Lakini ilianza kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga bwana ndo walianza chokochoko. Walivyoona wenzao wamefungwa, wakaanza kucheka kwa sababu wao siku yao ilikuwa haijafika, lakini wao siku ya jana pia siku yao ikafika bwana, wakafungwa magoli 2-1. Kwa hiyo ngoma ikawa draw. Na ikumbuke kwamba vilabu vyetu vya Simba na Yanga vina utani mkubwa ama vina ushindani na ule utani wa jadi. Kwa hiyo inapotokea timu moja imefungwa, basi timu nyingine inafurahi sana. So tukiochana na issue ya mechi na matokeo, turudi kwenye utambulisho wa wachezaji, wachezaji ambao wamesajiliwa kwa maana ya usajili wa wachezaji. Juzi siku ya Simba Day, watu wengi walitegemea kuona wachezaji wengine ambao tofauti, ambao pengine walikuwa hawajatambulishwa, lakini mpaka wanatambulisha mchezaji wa mwisho hakuonekana mchezaji mwingine ambaye alikuwa hajatambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club, kitu ambacho kiliwavunja moyo mashabiki wa Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba walishaona kama wachezaji ambao walitambulishwa mwanzoni kama uwezo wao ni mdogo, kwa sababu walikuwa washacheza mashindano ya CECAFA Kagame Cup, wameshaonekana uwezo wao. So inafika siku ya Simba Day, mashabiki wanategemea pengine labda kuna wachezaji wengine ambao watatambulishwa ili labda wanaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi, lakini haikuwa hivyo. Mashabiki wa Simba wakatoka wanalalamika sana, wanaumia kwa sababu hichi kitu kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki wa Simba. Kumekuwa na utaratibu, sijui niseme ni utaratibu, sijui uongo ndani ya kikosi ama klabu ya Simba kuwadanganya mashabiki kwamba tunasajili mchezaji fulani, alafu mwisho wa siku hasajiliwi, na wanasajili wachezaji tu wa kawaida wenye viwango vya kawaida, mwisho wa siku wanashindwa kuipatia timu matokeo. Inapelekea Simba kukosa ubingwa. Kwa hiyo mashabiki kitu ambacho kinawaumiza ni hicho. Lakini kwa upande wa Yanga pia jana wao wametambulisha wachezaji wao ambao kila mtu kwa macho tunaona Yanga wamefanya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tunaona viwango vyao, lakini mimi kwa upande wangu mimi mchezaji ambaye naweza nikasema moja kwa moja kwamba huyu ni uhakika basi ni Peter Shalulile, kwa sababu ndo mchezaji ambaye mimi kwa upande wangu nimewahi kumshuhudia akicheza, so mechi moja nishai kumshuhudia kidogo kwa muda, kwa kidogo naweza nika prove kwamba Peter Shalulile anaingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Lakini kwa upande wa wengine hapana, mimi sijui. Kwa upande wa wengine tusubiri kuona kama wataweza kutupa kile ambacho viongozi wa Yanga wamekiona ndani yao. Lakini msimu unaokuja kiukweli itakuwa msimu wa ushindani, kwa maana vilabu vyote vimejipanga. Siku zote huwezi kumjaji mtu kiukweli kwa mechi moja au mechi mbili. Kuna wachezaji ambao wengine bado wanahitaji muda, so Mashabiki wa Simba popote pale mlipo, wapeni muda wachezaji watafanya vizuri sana, na wao wanajua majukumu yao, wanajua nini wanatakiwa kufanya na wanajua ligi yetu ilivyokuwa na ushindani hasa kwa vilabu vyetu viwili vya Simba pamoja na Young Africans. Kabla sijamaliza nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tunakuletea hapa muda wowote saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.